Tunapenda kulaani matukio yote ya uvunjifu wa amani. Tukio lililotokea kule Bukoba la kuuawa albino, kwa niaba ya Waislamu wa Kahama tunatoa tamko la kulaani tukio hilo pamoja na kulaani matukio yote ambayo yanayofanana na matukio hayo. Lakini pia tunaiomba serikali yetu iendelee hapo ilipokamata, iendelee, ihakikishe kwamba wale wote ambao waliofanya tukio hilo inawajibisha kama ambavyo ilivyokuwa inawajibisha wale waliofanya matukio hayo wale wa mwanzo. Na imani serikali yetu iko vizuri sana, na ndio maana hata wale walikuwa wanajua hawataonekana, lakini leo wamewekwa kwenye mikono ya sheria. Mwenyezi Mungu aibariki sana serikali yetu, aijalie uimara serikali yetu, aijalie uwezo wa kutuongoza serikali yetu, lakini pia aendelee kuijalia uwezo wa kuchunguza mambo na kuweza kugundua wale wote wahalifu ili iweze kuwakamata.
Amin. Amin. Amin.
Lakini pia tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie amani, baraka, hekima, busara kiongozi wetu, mkuu wetu wa nchi, mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Hassan Suluhu. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, amjalie kila la kheri, amjalie hekima na busara katika kutuongoza.
Amin. Amin. Amin.
Hakuna biashara ya binadamu, hakuna dini ambayo inayoridhia kuvunja haki ya binadamu, hakuna dini ambayo inayoridhia kuua binadamu. Na sio dini tu, hata serikali, hakuna serikali ambayo inaridhia watu wauane. Kwa hiyo ndugu zangu, tuishini kwa amani, tufateni mafundisho ya dini yetu ili tuweze kupata nusura. Lakini pia vile vile tujitokezeni sana katika kuwajibika kufanya kazi. Leo tunamuona Mzee Musa amejenga huu msikiti kwa nguvu zake, kwa sababu anafanya kazi. Kwa hiyo na sisi tujitokezeni kwa wingi. Kama ni mfanyaji biashara, nenda kafanye biashara. Kama ni mkulima, umefika wakati wa kulima, nenda kalime. Kama wewe unafanya biashara kadhaa, nenda kafanye. Fantashiru fil ardh wabtaghu min fadlillah, nendeni katika ardhi mtafute riziki ya Mwenyezi Mungu na mshukuru fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuisaidieni serikali yetu kwa kufanya kazi.
Sisi kwa katika kitendo hicho ndio sisi tunayakemea, ndio maana tukaona kwamba bora tujenge msikiti ili kusudi watu wawe wanakataliwa mambo hayo, wasiwe wanayafanya maovu, maana ukiingia kwenye dini utakuwa na imani zaidi. Kilichonipelekea kujenga msikiti, niliona kwamba wananchi wa hapa wamekoswa huduma ya kwenda kuswali. Tulikuwa tunaenda kuswali mbali Kagongwa, nikaona niwasogezee huduma ya msikiti.
Utafutaji wa mali za haraka. Maana sisi zamani tulikuwa tunatafuta polepole na tulikuwa tunapata ni wazee. Sasa wengi wanapata mali bado kijana mdogo sana, lakini sisi tulipata wazee angalau una miaka 40 au 30 na kitu unapata angalau. Sasa hivi ukiwa na miaka 20 tu
Twende kimpangilio kifoleni.
uwe na mali nyingi za kumpita hata mzee. Umezitoa wapi?
Kuanzia ngazi ya chini mpaka juu. Mama yetu huyu Samia Rais ajaribu kuweka mkakati kabisa, tuko tayari kumsaidia. Mimi nashukuru sana pamoja na uongozi wa leo na shehe alivyotamka, naunga mkono.
Tunaomba wale viongozi na wao watupe hima, kufanya mkakati hao watu wasio wanafanya hivi. Kuja kutoa roho ya mtu sio utajiri. Pambana wewe na kazi. Tunaomba kuanzia ngazi ya chini hadi kwa Mama Samia Mheshimiwa.
Wakati mwingine watu wanafanya maovu kwa sababu hawaingii kwenye makanisa, kwenye misikiti, hawana hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu hauwezi ukafanya maajabu yanayofanyika, hasa kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia, kuua albino. Ukiwa unaingia msikitini na makanisani hauwezi ukafanya hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mzee Musa Jane kwa kuisaidia serikali. Ameisaidia kwa kweli kuhakikisha kwamba Anatujengea msikiti, na kwa kijiji cha Bani ni msikiti wa kwanza, msikiti wa kwanza kwa sababu ukitoka hapa ni kama kilomita 3 kwenda Kagongwa. Sio rahisi mwananchi wa kawaida kutoka hapa kwenda.